Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, na ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuhangaika huku na kule kutafuta taarifa. Wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Ndo faida pekee ambayo unaweza kuwa nayo pindi tu ambapo unapoweza kufanya hivyo, kwa sababu utakuwa huwezi kuhangaika kutafuta hapa na pale. Inakuwa inakuja notification ama ujumbe kwenye simu yako tu, ukiwasha tu data unaona kabisa tang, message inaingia ikiweza kukwambia kwamba kuna taarifa mpya, unaweza kutizama muda wowote popote ambapo unapokuwepo. Weka maoni yako, ni muhimu kabisa kwenye upande wa comment. Ukiniachia hapo taarifa hii unaenjoy ukisikiliza kutoka wapi, kutoka maeneo yapi, kama ni nchi tofauti na Tanzania, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako kama kawaida yetu pindi tukikutana katika uwanja wa comment siku zote tunapokuwa tukiweza kuzungumzia habari za kimichezo. Bana, nimekusogezea taarifa sasa hivi ambayo inalindima kubwa kweli kweli katika shirikisho la soka barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF kwa kile ambacho kilichotokea katika mtanange wa klabu ya Dar Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns hapo tarehe 30 katika uwanja wa dimba la Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 3 kamili usiku, ambapo ulikwenda kushuhudia gemu hiyo ilivyoweza kupigwa, huku ukiweza kushuhudia kiwango kizuri ambacho walichokiweza kukionesha timu zote mbili. Mamelodi Sundowns walionyesha ubora wao kulingana na kiwango chao, na Dar Young African walionyesha ukubwa wao kwa upande huu wa Afrika Mashariki na Kati kutokana na namna ambavyo kikosi chao kilivyokuwa. Mwanzoni watu walitarajia kuweza kusikia majina makubwa ambayo yamekuwa ni tegemeo katika kikosi cha klabu ya Dar Young African, Khalid Aucho, Attohoula Yao Kouassi pamoja na Pacome Zouzoua ukuweza kuwa sehemu ya mchezo huo, kitendo ambacho kikaleta maswali mengi sana kwa zile dakika ambazo wanayanga walizokuwa wakisubiri kuweza kuona mtanange. Nadhani mioyo ilikuwa juu akitegemea kwamba leo pengine wanaweza wakala kuanzia 3, 4, pengine mpaka 5 kutokana na ubora wa Mamelodi Sundowns. Lakini cha kushangaza mambo yakawa tofauti kabisa, ukaweza kushuhudia wakina Jonathan Mkude wakiweza kuwadhibiti. Yani Jonathan Mkude aliweza kumdhibiti mtu mwenye thamani ya bilioni 6, yani mchezaji ambaye ana thamani ya dola, ana thamani ya bilioni 6, sawa na thamani ya kombe la shirikisho la CAF. Mkude alimuweka kwa pani, yani ya kutembea naye, bali si mwingine. Hapa wanazungumzia fundi Marcelo Allende. Unafahamu kabisa alikuwa akiweza kuzungusha pale kati. Unafahamu kwamba Marcelo Allende huyu ni mzaliwa wa kule Chile. Ana miaka 24, kijana mdogo kabisa, ndio mwenye thamani ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania. Yani thamani yake pale Mamelodi Sundowns ni sawa na kombe la shirikisho, ni sawa na kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu kombe la klabu bingwa barani Afrika thamani yake ni bilioni 5, lakini yeye amesajiliwa kwa thamani ya bilioni 6. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga walikuwa wanacheza na watu kweli kweli, si tu wanyonge, si watu wa kubeza, ni watu kweli kweli. Sasa kuna kitendo ambacho kiliweza kujadiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mamelodi Sundowns wa kukagua uwanja bila viatu. Yani kabla ya game hiyo ambayo iliweza kupigwa, Yanga na Mamelodi, unafahamu kwamba wachezaji huwa wanapitia hususan wa timu ngeni huwa wanapitia kuweza kukagua uwanja, kuangalia mazingira kwamba sehemu ipi nikifika nitatembea vipi, sehemu ipi iko vipi, kwa sababu pengine kuna kwenye uwanja huwa kuna maeneo pengine yanakuwa pengine labda sio rafiki kwenye kucheza mpira kutokana na hali ya kiwanja. Kwa hiyo huwa wanakagua kuangalia mazingira ya uwanja yako vipi, je, panateleza sana, nivae viatu vipi, ama ni pakavu sana, nivae viatu vipi ambavyo vitakavyonimwezesha mchezaji kucheza mpira akiwa comfortable vizuri. Sasa Mamelodi walipokuwa wakikagua uwanja walionekana hawana viatu. Sasa unaambiwa kwamba limeweza kutolewa ufafanuzi na kocha wao Roland, hapa nazungumzia Rulani Mokwena alipokuwa akiweka wazi kuhusiana na sakata hilo. Unaambiwa kocha wa Mamelodi Sundowns Mokwena ameweka wazi kuwa wana kawaida ya kukagua uwanja kabla ya mechi bila viatu na sio imani za kishirikina kama zinavyoelezwa na mashabiki wa klabu ya Young African, wakiamini ya kwamba pengine Mamelodi kufanya tukio lile linaweza kawa ni moja kati ya matukio ya kishirikina, hivyo walikuwa wanaiomba CAF liweze kutizama kuhusiana na hilo, lakini yeye anasema kwamba huwa binafsi, yeye namnukuu alichokisema, huwa binafsi mimi na wachezaji wangu tunatembea bila viatu wakati tunapokagua uwanja wa mpinzani wetu. Wasiotufahamu haswa katika michezo ya kimataifa wanahisi ni uchawi wetu, ila ukweli ni kwamba huwa tunafanya hivyo kwa faida za kisayansi na sio uchawi. Mambo yanazidi kunoga. Akaendelea kusema kwamba kisayansi inaelezwa kwamba faida mojawapo ya kutembea peku ama bila viatu uruhusu mwili kuchukua elektroni za bure kutoka kwa ardhi kupitia nyayo za miguu. Hii husaidia kupunguza kuvimba na kuondoa ama kupunguza hisia za uoga kwa mtu mgeni. Unaona, Mamelodi Sundowns itapiga unaona Mamelodi Sundowns imepinga vikali kuhusiana na taarifa kwamba walifanya vitendo vya ushirikina katika mchezo wao wa hatua ya mkondo wa kwanza dhidi ya Dar Young African katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, kwamba ni vitendo vya imani vya kishirikina ambavyo pengine Yanga wanaamini sababu ya wao pengine labda kutokuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufunga, labda pengine na waliweza kufanya vitu ambavyo viliweza kuwafanya wasiwe comfortable ama imani za kishirikina kwenye michezo, kwa sababu hivi karibuni kumeibuka matukio kadha wa kadha ya kishirikina, hususan pia hata hapa nyumbani Tanzania katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC, uliweza kushuhudia matukio kadha wa kadha ya kuweza kuona namna gani ambavyo mashabiki mpaka wanaingia uwanjani kuweza kunyofoa vitu vinavyosadikika kwamba ni vya kiimani vya kishirikina kwenye magoli, kwamba pengine timu yao inashindwa kufunga kwa sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo imani ya kishirikina inazidi kukua na inazidi kuchukua nafasi katika soka la Afrika, kwa sababu wengi wanaamini kwamba pengine ukifanya hivyo ndio ushindi pekee unawezekana. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, tukisubiri taarifa.